Binaamini sisi tukiwa kama vijana na wengine wazee pia kuna watoto, na unapokutana na kundi la watu wengi huwa unafosi furaha. Yani unakutana na watu wana furaha, lakini kwenye maisha yako huna furaha, ila kwa sababu unahitaji kuonekana una furaha, basi ile furaha unailazimisha, unafosi kupata ile furaha wakati kwenye maisha yako huna furaha. Sasa nini kinachokuja kuharibu kwenye kufosi furaha yako? Yo, it's a happy new year. Mwaka mpya tunauanza, mwaka mpya tumeuingia, na mwaka mpya wa mambo mapya kabisa. Tumetoka kwenye 2024 tunaingia kwenye 2025 na tarehe tushaanza kuzihesabu. Kuna watu wa mathematics washaanza kuambia tubakisha siku sijui 300 na ngapi jamani. Kweli kweli, mbona mnatutisha wakati Januari na vitu vingi sana, watu wanafikiria vitu kibao. Maisha yanaenda kuwa magumu Januari ya watoto kwenda shuleni. Wengine wanafikiria Januari ndio mwezi wa kupanga kila kitu kwa ajili ya mwaka wako wote huu. Sasa ukifeli kuplani, kama ulishindwa kuplani tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka jana, unataka kuplani leo, tayari ushapoteza masaa kadhaa ya kuplani maisha yako kesho. Nisikutishe sana, nikukaribishe sana. Mimi naitwa Ali Adabu 13, hii hapa ni 69 Media, na leo nimekuja na hint nzuri sana za kufanya maisha yako huenda akawa bora kwa mwaka 2025. Of course 2024 kuna wengine tumepigwa na za uso. Tukubali kabisa, kuna watu wameteswa na mapenzi, kuna watu wamepoteza vibarua, kuna watu wameachana kwenye mahusiano yao, kwenye ndoa, divorce na nini. Kuna watu ambao walipoteza wapendwa wao, walifariki, so my condolences kwenu. Lakini sasa kuelekea 2025, guys, kuna vitu hutakiwi kuvifanya. So leo nakuletea vitu ambavyo usije ukavifanya kwa mwaka 2025 kwa sababu huenda vikakufanya mwaka wako huu wa 2025 ukawa ni bora afadhali ya mwaka jana, kwa sababu ukivifanya tena, maana yake kama ulivifanya na ukavifanya kwa mara ya pili, that means unaingia kwenye shimo refu, alafu hakuna mtu wa kukuokoa. So hapa nakuletea vitu ambavyo wewe hutakiwi kuvifanya kwa mwaka huu, na namba moja ya vitu hivyo ambavyo hutakiwi kuvifanya kwa mwaka 2025 ni kufosi furaha wakati furaha haipo. Binaamini sisi tukiwa kama vijana na wengine wazee pia kuna watoto, na unapokutana na kundi la watu wengi huwa unafosi furaha. Yani unakutana na watu wana furaha, lakini kwenye maisha yako huna furaha, ila kwa sababu unahitaji kuonekana una furaha, basi ile furaha unailazimisha, unafosi kupata ile furaha wakati kwenye maisha yako huna furaha. Sasa nini kinachokuja kuharibu kwenye kufosi furaha yako? Furaha kama haipo kwenye nafsi yako, maana yake utaifosi, na kuifosi kwake utatoa fedha yako mkononi, utafanya ili chochote juu chini, chochote ili mradi furaha yako ipatikane. Sasa hapo unapotoa fedha kuinunua furaha, maana yake ile furaha uitengenezei mzizi, furaha ya kweli. Unaenda kutengeneza furaha ya dakika kadhaa, alafu baada ya hapo mkishatoka kwenye kikundi cha watu wengi, mshamaliza kulabata na nini, ile furaha inatoweka na wale ambao walikuwa nao. Ukiwa peke yako kwa mara nyingine, ndo furaha ile imetoweka kabisa, unakuwa na huzuni ya hali ya juu, kwa sababu furaha ulitengeneza kwa muda mfupi, alafu unaipoteza kwa muda mrefu. So usiwe mtu wa kuinunua furaha. Furaha itengenezee mzizi. Mzizi wa furaha unatengenezwa chini kabisa. Wewe uangalie kitu gani kimekuudhi au kimekutengenezea huzuni kwenye maisha yako, anza nacho hicho. Usije ukatengeneza furaha kwa namna nyingine ya kununua furaha ya muda mfupi. Unakutana nao ujue wanapitia kitu gani kwenye maisha yao. Huenda pia unakutana nao pia wameitengeneza furaha hapo hapo. Maana yake wote mnakutana na ugonjwa mmoja, mmekutana na waathirika wa ugonjwa mmoja, alafu mnafurahi kwa dakika chache, then kila mtu anaenda kubeba msalaba wake. So usije kujaribu kuinunua ama kuitengeneza furaha wakati furaha haipo kwenye maisha yako. Furaha itengeneze kwenye mzizi wa maisha yako, kwenye mzizi wa kile ambacho kimekutengenezea wewe kuingiwa na huzuni na furaha yako ikapotea. Namba 2 ni utegemezi.
Of course sisi ni vijana na kwenye kuwa ukishakuwa kijana unakuwa una utegemezi wa watu mbalimbali, washikaji, familia na nini. Kuna geng geng, unaweza kutoka hapa kwa sababu mimi na washikaji zangu mimi siwezi kulala njaa kwa sababu washikaji zangu mimi lazima wanitengenezee mazingira ya kula, nikikosa 200 300 wanazingatia. Ni maisha mazuri na ujamaa mzuri, lakini ukishakuwa tegemezi kwa mtu, yani wewe unaamini kwamba kuna mtu mimi naweza kumtegemea alafu maisha yangu yakaenda tu vizuri, maana yake wewe unatengeneza hali ya kuto kujipigania wewe kama wewe. Sawa, huenda kwa sisi ni wafanyabiashara, kwenye biashara yako unamtegemea mtu, yani yeye akikutengenezea mazingira fulani ya kuwekea fedha kwenye biashara yako, maana yake biashara yako itakuwa. Lakini angalizo, kama biashara yako unategemea kupata 100%, basi hakikisha 80% ambayo imetengenezwa kwenye biashara yako umeitengeneza wewe mwenyewe, alafu asilimia 20 ndio imetoka kwa huyo mtu mwingine ambaye anakusaidia. Hiyo iko hivyo hata kwenye familia. Wewe ni baba wa familia, wewe ni kaka mkubwa kwenye familia. Hakikisha utegemezi wa familia hauendi mbali na wewe. Yani kama kinatoka kama ni 100%, wewe 60% umeitoa wewe, alafu 40 akatoa mtu binafsi, ile heshima haiwezi kupotea, heshima itakuwepo. So utegemezi kuna muda unavua heshima ya mtu. Utegemezi kuna muda unavua utu wa mtu. Wewe unahisi ni kawaida kumtegemea mtu kwa sababu ni mshikaji au rafiki, you never know yeye anakuchukulia vipi, unless anakuchangia 100% kwenye maisha yako, alafu ni mtu mkubwa sana tegemezi, yani tuseme ni family from the scratch. Kuna watu ambao wanakuja kwenye familia zetu sio ndugu, lakini tunaishi nao kama ni ndugu zetu kuanzia udogoni mpaka wanakuwa watu wazima, wanakuwa ni part ya familia kabisa. So tuwachukulie kama ni part ya familia, lakini ukishakuwa unakuwa na fikra au mentality ya kuwa unamtegemea mtu mwingine ili wewe ufanikiwe, that means wewe mwenyewe unakuwa unashindwa, ile hali ya kujipigania wewe kama wewe inaondoka kwenye maisha yako. So kwa mwaka 2025 ondoa hali ya utegemezi. Wewe ndio uwe tegemeo la kwako wewe mwenyewe. Tengeneza vitu vyako kwenye maisha yako wewe mwenyewe. Tengeneza advantage yoyote kwenye maisha yako wewe mwenyewe. Tengeneza biashara wewe mwenyewe. Tengeneza kipato wewe mwenyewe. Tengeneza fedha yako ya kula hata kama ni ndogo, lakini hakikisha umetengeneza wewe mwenyewe, kwa sababu utegemezi sio mzuri na unaweza kukufelisha kwa mwaka 2025. Namba 3, punguza kuhairisha vitu. Tumekuwa na tabia ya kuahirisha vitu vingi sana vya maana, hasa sisi vijana tumekuwa na tabia hiyo. Unaweza kawa umeweka kitu chako cha maana ama ratiba ya maana au umepanga schedule na mtu fulani kwamba siku fulani tukutane tudiscuss kuhusu kitu fulani, alafu wewe mwenyewe utakuwa na ratiba nyingine ambayo huenda haina maana kama ile ambayo umeweka schedule na mtu, and then unaicancel ile schedule ambayo umeitarget kukutana na mtu fulani kwa sababu ya kitu chako, labda ni furaha au kwenda sehemu tuna mpenzi, lakini ile sehemu ambayo umeicancel kutokwenda kule, maana yake kuna kitu nakipoteza. Kama ilikuwa ni appointment ya kuingiza fedha kwenye biashara ama kutengeneza kitu chochote ambacho kinaweza kusaidia wewe hata na mpenzi wako ameenda kukutana naye kwa siku hiyo, basi umekiharibu, na ile trust ama mtu kukuamini unavunja ile heshima kwa yule mtu, hawezi tena kukuthamini, ile thamani yako anaivua kabisa. Sasa okay, sasa mimi nimeplan na huyu jamaa kukutana naye ana cancel, tumeplan tangu juzi, leo ana cancel. So kucancel vitu bila sababu ya msingi kuna kufanya wewe kuharibu kesho yako. Sisemi kwamba itaharibika moja kwa moja, lakini kuna vitu vinaenda by process. Leo usipokuja kwenye mkutano na mtu ambaye umepanga naye kukutana naye, kesho hawezi kukuamini. Kama alikuwa anakuamini kwa 100%, maana yake atapunguza asilimia za kukuamini. Kila siku anapunguza, anapunguza, anapunguza. Mwisho wa siku huyo mtu hata kama anahitaji kuweka fedha au kuwekeza kwenye kitu chako, hawezi tena kukuamini au hawezi kuwekeza kiasi kikubwa cha fedha kwa sababu tayari ile trust imepungua kwenye maisha yako. Cha kufanya, epuka kuahirisha vitu kwa sababu ya vitu vingine ambavyo havina msingi. Kama ratiba yako umeiweka kwa ajili ya kuingiza fedha, umeweka ratiba kwa ajili ya kukutana na mtu, kufanya chochote cha maana, hakikisha uhairishi vitu mwaka 2025. 2025 ni mwaka mafanikio sana. Mimi nauona, japo sina maono, lakini nauona ni mwaka mafanikio sana. Namba 4 ni kuto kujipenda. Sasa hapa ndio mahala ambapo watu wengi huwa wanafeli. Nikiongelea kujipenda, watu wanaamini kwamba kuvaa nguo kali, kuvaa cap, saa kali na nini ndio kujipenda. La hasha.
Kujipenda maana yake ni wewe jinsi unavyojiweka mbele ya macho ya watu, unaonekana vipi? Wewe ni mtu wa aina gani? Watu wanakuchukulia wewe ni mtu wa aina gani? Ndio hapo ndio tunapata maana halisi ya wewe unajipenda. Ukisema kujipenda simaanishi kwamba usivae vizuri ama usivae saa kali ama kepu na nini viatu vikali. Hivyo pia ni moja kati ya kitu ambacho kinatakiwa ukifanye, kwa sababu kujipenda pia kunajumuisha hivyo vitu, kuvaa vizuri, kupendeza na watu wakakuona wewe ni mtu wa maana sana. Ila kuna namna nyingine ya kuishi. Wewe unavyoishi na watu wanakuchukulia wewe ni mtu wa aina gani. Tengeneza watu wakupende, tengeneza watu wakujali, tengeneza watu watafute msaada kutoka kwako. Ndio maana halisi ya wewe kujipenda. Unajitengeneza wewe ni mtu aina gani? Mimi najitengeneza labda kama Adabu, anavaa jezi, anavaa saa na pensi, watu wanamchukulia labda ni msela, muoni fulani, lakini kumbe sipo hivyo. Kwa hiyo mavazi peke yake hayatafsiri mimi ni mtu ambaye najipenda na ni mtu aina gani, lakini jinsi ninavyo react kwa mtu ambaye ananifuata na kuniambia chochote, hapo ndo naonekana ni mtu ambaye anajipenda na ni mtu ambaye tayari nimejitengenezea mazingira ya kuwa mimi ni mtu fulani mpole, mstaarabu na watu wananisikiliza. So kujipenda pia haimaanishi ni mavazi yako tu na muonekano na tabia yako, pia jinsi wewe unapojiweka na sehemu ambayo unaishi. Wengine sawa ni wazuri, wanapendeza, wanavaa vizuri, lakini mahala ambapo yeye anaishi, sehemu ambayo analaza ubavu wake na kulala kabisa, haitamaniki. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnanitizama sasa hivi, mwaka 2025 tuache uchafu. Uchafu ni mbaya, utafuga kunguni, watakuja chumbani kwako, viroboto watu kauka, mbu ndo usiseme. Utanunua dawa za mbu za mia mia wewe za kufuka moshi ndani mpaka wataumwa na kansa. Acha hivyo vitu. Leo ndio siku ya kubadilisha maisha yako. 2025 ifanye ikawa wewe ni mtu wa kujipenda na mtu ambaye utaanza ukurasa mpya wa maisha ukiwa msafi kwenye nafsi na kwenye mwili wako. Kila sehemu tengeneza usafi na kujipenda. Okay, namba 5 ambacho hutakiwi kukifanya kama kosa kwa mwaka 2025 ni kujifanya mtu wa maana kabisa wakati huna utu huo wa maana. Alafu mtu wa maana ambao una uhitaji ni kupata kiurahisi rahisi. Hakuna mtu wa maana anaonekana kwenye jamii alafu kirahisi rahisi. Utu wa maana unatengenezwa sana. Lakini kama ukijichukulia wewe ni mtu wa maana na huna maana, maana yake watu watakutoa hiyo maana ambayo unaitengeneza wewe kama maana kwenye fikra yako. Sijui umenielewa hapo. Leo hii unakutana na mtu ambaye anaiga mfano wa mtu mwingine, akiamini yeye na yule mtu mwingine wanafanana. Tayari hapo umetengeneza utu wa maana wa mtu yule kuja kwako, halafu wewe wala haustahili kuja kwako. Unatengeneza dharau kwa wale ambao wanakuzunguka. Utu wa maana unatengenezwa na wewe mwenyewe. Je, kama tulivyosema kipengele cha namba 4, wewe unaishi vipi na watu? So utu wa maana unatengenezwa. Tengeneza brand yako, kuzungumza na watu, jinsi unavyosaidia watu, the way unakuwa unazungumza. Leo hii unamfuata mtu unaongea naye, anaongea kwa sauti ya juu, anakaripia watu na nini, tayari unatengeneza ile mtu anakushusha mazungumzo yako tu, mtu anakujaji for the first time, muonekano wako mtu anakujaji for the first time, the way unatoa kauli yako ya kwanza mtu anakujaji for the first time. Wewe jitengenezee utu wa maana. Sasa kuwa mstaarabu, kauli yako ya kwanza ikiwa ya kistaarabu, hakika kila mtu atakuchukulia wewe ni wa maana sana. Unachokivaa mtu atakuona wa maana sana. The way unachukua maamuzi ya vitu ambavyo vinakusibu, mtu anakuona wa maana sana. So utu wa maana hauji kirahisi rahisi. Usivae utu wa maana kama hauna umaana, hauji kirahisi rahisi. Mtu wa maana sana, mtu wa maana sana. Usijiite mtu wa maana sana, bado hujawa mtu wa maana. Mimi sio mtu wa maana bado. Kameramani sio mtu wa maana, wewe hujawa mtu wa maana. Tengeneza utu wa maana kwa 2025 ukawe mtu wa maana sana. Namba 6 ni kubeba watu wasiobebeka. Kwenye maisha yako mwaka jana umebeba watu wasiobebeka, mwisho wa siku kwenye vitu vyako vya msingi vya maana hawaonekani. Kwenye misaada unapohitaji wakusaidia hawapo, lakini wewe wanapokuhitaji unakuwepo. Simu ya kwanza uko pale. Anahitaji fedha, mtu umemsaidia. Kahitaji msaada wa mawazo umempatia. Lakini wewe unapomhitaji na muda ambapo wewe unamhitaji, unahitaji msaada, unahitaji fedha, unahitaji chochote, hafiki kwa wakati wala hakuna muda, haonekani kabisa. Mfano mdogo ni ndugu yangu alikuwa na jambo lake kubwa sana la birthday, akahitaji watu, lakini alijitokeza kwenye birthday za watu, alafu mwisho wa siku wakamdichi.
Hawakutokea kabisa, naye akabungana kutoa macho. So sisemi kwamba usiende kwenye birthday za watu, no. Nasema ya kwamba kuna watu ambao wewe unabidi uwapunguze kwenye maisha yako ili 2025 usio ni mwaka kubeba watu wengi, ukajikuta una watu wengi wa kuwasaidia, una watu wengi wa kuwawaza, kumbe wao wana vitu vyao wanafikiria na wala hawapo kwenye maono ya wewe unaohitaji, sijui wafike kwenye maisha yako wakusaidie na nini, hawapo huko. So ladies and gentlemen, achana na watu ambao hawana msaada kwenye maisha yako. 2025 ni mwaka wa kucancel wale watu ambao unawahisi kabisa hawa mimi hawatanisaidia, kwa sababu mimi ndiye nimekuwa mtu wa kuwasaidia na wao msaada hawarudishi kwangu. Ile kauli ya kusema ya kwamba msaidie mtu alafu usitegemee kurudishiwa, hii ni karne nyingine, tunaingia kwenye gen nyingine. Hii ni dunia mpya kabisa, dunia ambayo anakuja maroboti. Unategemea nani akusaidie? Kama akusaidie usimsaidie, maisha yako hivyo. 2025 usifanye makosa ya kubeba watu ambao hawabebeki. Kama mtu habebeki, achana naye, atabebwa na mawe. Wewe beba watu ambao watakubeba kesho. Namba 7 na ya mwisho ni kupoteza muda kwa kisingizio cha kuvumilia. Sasa hapa ndipo mahali ambapo nilikuwa napasubiri kwa muda mrefu sana. Kuna watu leo wapo kwenye mapenzi, wanapoteza muda na watu ambao wako nao hawapendwi na wao wanaforce kupenda, alafu bado mtu upo naye, mtu huyo huyo unayempenda na mtu wake, then wewe ni king'ang'a. Acha kuwa king'ang'a 2025. Acha kupoteza muda kwa mtu ambaye hana hisia na wewe. Acha kupoteza muda kwa lengo la kusema eti mimi navumilia, kuna siku mtu atakuwa sawa. Labda iwe kwenye maagano ya vitabu na mmefunga ndoa tayari, mtu mume na mke, lakini kama hamjafika level ya kwa mume na mke, unamvumilia nini? Mtu hana mapenzi na wewe, mtu hana hisia na wewe, umemgusa anakuambia bro niache. Wa nini kwenye maisha yako? Unamgusa mtu mpenzi wako wa kiume, unamgusa mkono anakuambia hii system achana mimi, then unaamini kuna siku moja atabadilika na kukuvumilia. Achana naye, tafuta sehemu nyingine. Kuna shehe moja alisema kama mwanamke unampenda naye hakupendi, achana naye, Mungu atakupa mwingine. Achana naye. Sehemu una hustle, unafanya kazi, uelewi kitu unapenda, achana, Mungu atakupa sehemu nyingine. Wewe ni mkubwa zaidi kuliko unavyofikiria. Achana sehemu ambayo unajifanya wewe unavumilia wakati unaumia. Maumivu ni mengi sana. Una plani mtu si utamuoa, alafu kumbe humpendi, anakuja mtu mwingine kwenye maisha yako. Kwa nini usimchukue yule ukaachana na huyo ambaye umemwahidi vitu vingi? Maisha mbona yako simple sana, serious kama hivyo. Kwa nini unafanya vitu vingine ambavyo unaamini kabisa kuna siku moja vitakuja kukuumiza baadaye? Uvumilivu wako utakuumiza. Sio tu kwenye mahusiano, sehemu nyingi sana uvumilivu huwa unawaumiza watu. Wanaamini vumilia, siku moja utashinda. Kweli tunaishi kwenye maagano, tunaishi kwenye maneno ya vitabu, lakini siku moja utakuja kukumbuka maneno yangu. Kijana mmoja alikuwa amekaa akazungumza, kuna vitu sifanye 2025. Acha kupoteza muda kwa kisingizio cha kwamba wewe unavumilia hicho ambacho unapitia. Kama ni kitu ambacho kinaweza kufanywa marekebisho au ukaachana nacho kabisa ili maisha yakaenda, ukatafuta sehemu nyingine ya kufanya hicho ambacho unakifanya sasa hivi, achana nacho. Mungu akupatia kitu kikubwa zaidi. Kaa, tafakari, tafakuri, fikiria kila kitu, halafu uone Mungu amekupatia kitu gani. Nimekufungulia vichache tu, vitu 7 ambavyo usivifanye kama makosa kwa mwaka 2025, maana ni mwaka mpya, ni mwaka ambao tayari unaweza kuplani vitu vyako. Ni mapema sana, ndio kwanza tarehe ya pili, siku ya pili, mapema sana unaweza kuplani vitu vyako na maisha yakaenda murua kabisa bila hata kuharibu future yako kwa mwaka 2025. Kwa wale ambao wanatamani 2025 wafanye makubwa, kuna watu wanaplani kuoa, kuna watu wanaplani kupata watoto, kuna watu wanaplani kujenga nyumba, kuna watu wanaplani kufanya vitu kibao. Kwa hiyo huu ni mwaka wako kama Limbadayo, huu mwaka hii ni mwaka wa kufosi. So mwaka wa kufosi ndio huu, lakini kuna wengine wanasema mwaka jana ulikuwa mwaka wa kufosi, huu ni mwaka wa mafanikio. So tutawaona kama ni kweli huu ni mwaka wa mafanikio, lakini pia mwenyewe unaweza kujitizama, unaenda kwenye mafanikio au bado unaendelea kufosi. Kama una force, endelea kufosi na usifosi kusema kwamba umefanikiwa, kwa sababu hujafanikiwa, naendelea kufosi. Mimi naitwa Ali Adabu wa 69 Media. Nimekufungulia machache tu leo, lakini kadri mwaka unavyozidi kwenda, naamini mwaka huu ni wa kupatiana taarifa mbalimbali, habari mbalimbali za muhimu sana. Endelea kubaki nasi pale YouTube, subscribe channel yetu, bonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata taarifa zetu. Lakini fika pale Instagram, andika 69 Media TZ, Facebook 69 Media TZ, TikTok 69 Media TZ. I'm out.